Lomunokol anasema kuwa wasichana wengi waliopachikwa mimba hawapaswi kuzuiliwa kurejea shuleni. Pia amezitaka wizara za maji na elimu kuhakikisha kuwa shule zilizo maeneo kame zina maji ya kutosha kwa kuchimba kisima.
Wanafaa kuhakikisha kwamba hii eneo kama hii, eneo kame kama hii inahitaji balls kwa saa hii, sababu tunaelekea msimu wa kiangazi. Tunahitaji balls ili maji ipatikane, maji ya kupambana na makali ya corona, sababu you would imagine bila maji vile sehemu kama hii inaweza kuwa itakuwa hit.
Hata hivyo, ameelezea wasiwasi wa kusambaa kwa virusi vya korona, akisema kuwa shule zitakapofunguliwa kuna uwezekano wa virusi hivyo kufikia maeneo ambayo hayakuwa na visa vyovyote vya korona.
Kacheliba mpaka saa hii hadi saa hii naweza sema hata haina visa vyovyote vya corona, lakini wasiwasi yangu ni kwamba shule itakapofunguliwa wanafunzi watatoka maeneo yote ya nchi ya Kenya kuja kujiunga na high schools, na hapo kuna uwezekano kwamba janga la corona inaweza kuwa introduced. Pia tuko mpakani, tunapakana na Uganda, na katika hiyo uhusiano ya kufanya biashara ama kusafiri, kufuga na kuingia, inaweza kuwa pia ni chanzo ya kuweza kuingiza corona.
Kwa upande mwingine, mbunge huyo amezitaka jamii za Pokot, Turkana na Karamojong kudumisha amani baina yao haswa msimu huu.
Yale tumefanya kudumisha amani tuidumishe, sababu hiyo ni njia pekee ambayo inaweza kutuhakikishia kwamba kila mtu atafanya shughuli yake bila kusumbuliwa.
Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.